Ya yote kushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na niwashukuru kwa kuendelea kuniamini tena kwa kipindi kingine cha tatu mfululizo. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana katika kujenga, kufanya kazi ya Mungu Kristo.
Tumaini letu. Barikiwe sana.
Wapendwa familia ya Mungu na taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati amefufuka. Haleluya. Basi Yeremia 33, niite na mimi nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na usiyoyajua. Niseme kimoja kwa shukrani. Mungu huyu kupitia Yeremia 48:10, na alaaniwe aitendaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Niwaombe baba zangu na mama zangu, nitizameni mwanenu, na mimi mwanenu na kutizameni. Niombee niitende kazi ya Mungu kwa ujasiri, kwa nguvu, kwa moyo na hali na mori yote, ili basi kwa uketo tuweze kuyatimiliza yale Mungu aliyotuumbia katika kumjua, kumpenda na kumtumikia. Mwisho wa siku tuweze kufika kwake mbinguni.
Ameshatusemea na sisi ambaye amekubali tena kupitia ninyi kuweza kunitumikia katika nafasi ya katibu. Naomba mniombee, maana katika kufanya kazi hii wakati mwingine huwa kuna changamoto ambazo zinatutoa mbali na upeo wa Mwenyezi Mungu, tukashindwa kufanya kazi yake vema kama anavyotegemea. Kwa hiyo sala yenu nategemea sana, ili kazi hii ambayo umetupa kwenda kuifanya tuweze ikapata kibali kwa Mwenyezi Mungu, basi kazi ya jimbo letu iweze kuimarika. Nawashukuru sana kwa imani ambayo mmeonyesha kwangu na kunichagua katika nafasi hii. Naomba mnipe ushirikiano ili kazi hii niweze kuifanya vema. Na mimi naombea pia ili utume wenu na nyie uwe mwepesi, tuweze kuifanya kazi ya utume wa walei katika jimbo la Dar es Salaam iweze kustawi zaidi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana, tunashukuru katibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wapendwa mababa zetu meza kuu, wapendwa waheshimiwa viongozi, mimi kwangu nasema hili ni deni mlilotupa leo. Basi tunaahidi kuwatumikia kwa nguvu zote na Mwenyezi Mungu atusaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Kristo tumaini letu.
Tumaini letu Kristo.
Waheshimiwa mababa, waheshimiwa viongozi, mimi neno langu ni la shukrani. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha yote haya kufanyika hadi muda huu. Lakini pili, niwashukuru nyote ambao mmeonesha imani kwangu kwa kunichagua tena ili basi niendelee kuwa katika nafasi hii kwa ajili ya kuendelea kumtumikia Mungu. Naahidi ushirikiano wangu kwenu, lakini pia naomba nanyi mtupe ushirikiano ili kwa pamoja basi tuweze kuifanya kazi ya Mungu na mwisho wa siku tuweze kuwasaidia wale waliotupa hizi nafasi tuweze kufika mbinguni kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Basi tunapoenda kumalizia kabisa, kwa sababu muda naona umeenda, na mimi nichukue nafasi kwanza kumshukuru Mungu kwa siku ya leo kutufikisha hata tumeweza kukamilisha zoezi hili. Ni